Kuwakilisha youth na pia bado naweza wakilisha pia wamama, because tumeishi kuambiwaje, sisi ni viongozi wa kesho, sisi ni viongozi wa leo, si ndio? So mimi nasema hivi, sisi tunasema hivi, hii ndoa ni ya UDA na ODM, na kwa ndoa lazima watu wakae poa ndio waweze kusonga mbele na wapate matunda. Kweli uongo? So mimi nasema hivi, hapa Lower Savannah tunaomba sana sisi kama viongozi hapa, tumeona kuna viongozi wengi hapa, tunaona MC yako hapa, lakini usikuwa unasahau vijana wako MCA. Ukweli uongo? Eh. Tunasema upange, ukipanga wamama unapanga pia vijana. Si ndio Magoba? So mimi nasema tunasema UDA na ODM hiyo ndio chama tunajua saa hii. Hizo zingine ni mchezo wa kuingiza. Hapa ni aje? Na sasa hivi vijana msitumike na maandamano. Msitumike na maandamano. Sasa hivi vijana tunataka empowerment. Empowerment kuja kwa wamama na kuja kwa vijana. Asanteni sana.
Asante sana mwane.
UDA, UDA, ODM, broad based. Wamama hai, muko? Mimi napenda wamama, maana mimi na represent wamama. Ukikuja kwa upande wa Mulembe na represent wamama Embakasi East, wamama wangu muko? Nikikuja hapa Lower Savannah na represent UDA kama chair lady. Barikiwe sana.
Asante chair lady.
Wamama hai. Wamama oye. UDA. ODM. Lower Savannah oye. Embakasi East. Mimi naitwa Sara Obora na Tabona. So mimi ni chair lady wa Lower Savannah, nawakilisha wamama wa Lower Savannah. Na tena huyu mama amesema ni yeye ndiye mwakilishi wa UDA Embakasi East, mimi ni mdogo wake. Asanteni sana. Tutafanya kazi pamoja. Lazima tulete unga ndani ya nyumba.
Asante chair lady.
ODM! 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 Tutam! Kwa majina naitwa Cecilia Nduko from Lower Savannah. Mimi ni coach ya Ready UDA Lower Savannah. Tunawakaribisha nyinyi wote, warembo na Sakaja, wamama na Ruto.
Asante sana chair lady. Thank you.
Sawa, youth leader Lower Savannah hajafika. Kuna kiongozi yeyote amebakia Lower Savannah? Kiongozi yeyote Lower Savannah? Kiongozi yeyote Lower Savannah? Sawa, tukiendelea hivyo hivyo tutaita sasa, tushamaliza viongozi wa ward, so tunataka tupande juu kidogo na tutaenda yote kwa jumla kwa constituency. Sawa.
So tunasema tuko hapa kwa mkutano ya leo kwa ajili ya broad based, na kwa sababu tuko
Bwana Yesu asifiwe. Ngai ni mwega. Nyasaye ber. Were no mlai. Salamu alaikum. Wote walioingia ndani ya safina walizungumza na sauti mo. Leo ni two term, tunaenda safari under the leadership of Magoba, kama kutuliza bahari hapa. Nimesema asante sana kwa organize mkutano kama hiki. Kwa jina mimi naitwa Benson Onyango, lakini jina ya mtaa ile wamejua mimi naitwa nani? Nani? Uhuru. Uhuru means nchi ya Kenya, mahali mimi nalinda wananchi, inatakana tukae na uhuru. Tunaenda safari pamoja. Hapa nimekuja kusimama kwa niaba ya ODM Embakasi kwa ofisi ya Mheshimiwa Bwana Nyandika, yule ako patron Embakasi ODM. Sawa sawa. Basi leo ni kazi inaendelea hapa, tumekutana ili tuzungumze, tuende safari pamoja. Inasemekana hata miti ikikatwa bado inaweza toa matunda tamu ikiyuyuka, si ndio? Eh? Ili to come back to the path of holiness, tutembee pamoja, tuko pamoja. Yangu ni hayo, asanteni sana. Mungu akubariki.
Haya, haya, haya. Mama Chungwa.
Hello? Hello? Broad base ni power, si power. Broad base ni power, si power. Kwa majina naitwa Maria Mahmud au Mama Chungwa.
Mheshimiwa leo amesema hakuna kuongea mingi, lakini sisi kama team broad base tumesema tutabanana hapo hapo. Asanteni.
Bila kumsahau mtu rafiki yangu sana, ndugu yangu mdogo, naomba Bwana Omosh wanawa salamia umati.
Kila mtu apigwe ploti yake yake, watu waweze kusaidika. Na hii serikali ya William hapana ya mchezo, kwa sababu hao watu, hiyo kitu iko hapa kwetu. Sitaki kuipoint mahali iko na sitaki kuwaambia, lakini lazima mkae chini na viongozi wenu ili muone vile ambavyo mtasaidika. Kwa hivyo mimi ningewaambia ya mwisho nikimalizia ni ya kwamba siasa ni mwaka ujao, si ndio? Tushikaneni, tupendaneni, tuweze kudeliver viti. Tukideliver inshallah biidhnillah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, tukimaliza ndio tutakuja kukaa chini tuulizane maswali. Kwa hayo mengi na machache, asanteni sana na Mungu awabariki. Asanti. Sasa na mimi nataka kumkaribisha chairman wetu wa constituency, anaitwa Bernard Amtavi Kang. Hey! Kuja kijana. Kuja. Amtavi kuja hapa.
Roti zikiwa ni za
Amtavi kuja.
Introduction shasha.
Nani mwingine anataka kiti ya ubunge? Nani mwingine? Nani mwingine? Haya, kuja. Wazi wazi. Tulikuwa tunasema tunaweka viongozi wetu hapa mbele waweze kupigania, walete tikiti tuweze kwenda nao kwa debe. Ni kweli au si kweli? Asanteni sana. Kwa hivyo ile kitu mimi nasema ni hivi. Mimi nasema hivi. Bwana Magoba. Bwana Magoba. Hebu tusikizaneni. Mimi nasema hivi. Nisikizeni tu kidogo. Bwana Magoma, wewe ndio senior hapa mkiwa na Cecilia, na tunawaheshimu. Tumesema President hanga iko pale. President yeye ushukia pale pale 75. Tunataka tujibrand vizuri. Watu wako wavae hiyo orange, sisi tuvae yellow vizuri. Tunataka tusimamishe hata ndege ikishuka ama ikipanda. Tuambie president, watu wa Embakasi East wanakutambua na watakurudisha. Na sisi tunataka tupange kazi ya William, kwa sababu tusipoipanga, ndugu zangu, hii constituency yetu tutakuwa tuko nyuma sana. Mnanielewa? Na mimi nataka kuambia hivi, ile kiti ambayo tulipata most senior hapa ni ya president ambaye amefanya tukutane hapa. Tuko na PS wetu ambaye anaitwa Koril. Mimi naonaga akiita wamama anakaa chini nao anaongea nao, anaita wa vijana anaongea nao, anaita wazee anaongea nao. Jana alisema watu wa Embakasi East wakuje waongeleshwe. Na mimi ile kitu nataka kuongeleshana tuseme ni hivi. Siasa hii yetu ya saa hizi, tusipopendana maadui ni wengi sana. Tusipokaa na umoja maadui ni wengi sana. Na mimi nawaambia hivi, hii constituency yetu ndio constituency ambayo iko hali taabani. Tusiposhikilia viongozi wetu tuweze kuenda mbele, tutakuwa tuko mbaya sana. Ni kweli? Leo tungekuwa tunaulizana ni watu wangapi ambao wamejiregister na SHA hapa. SHA. SHA. Tunataka kujua. Kama hujaregister na SHA, tafadhali register. Mnanielewa? Nani ameregister Affordable House hapa? Affordable House? Affordable House? Tafadhali.
Mimi nataka kuwaambia hivi, munisikie, kwa sababu hii ni kitu ambayo tunafaa kuzungumzia. Mambo ya affordable house, mtu asikudanganye. Wewe enda kwa Boma Langu, enda kwa hiyo portal, jaza. Hata uwekelee deposit ya elfu ngapi? 2. Utaitwa ofisi, na hakuna jambo lolote la mtu kusema sijui watu walipatiwa milioni 5, sijui Bwana Magoba. Yeye ndiye alikuwa kiongozi wetu na alituita tukakaa chini, na ndio imefanya nyinyi mkuwe mko hapa. Na hakuna kitu ilifanywa chini ya meza. Kila kitu ilifanywa kila mtu akiona. Na ndugu zangu, mimi nataka kuwaambia hivi, kama hauna ajenda, wewe tulia. Kama hauna mambo ingine, wewe panga laini nyuma ya ule ambaye ako mbele yako. Kwani si kweli? Tunakuwa tunasafiri tukienda Mombasa na gari, hata gari ya moshi, bogi iko huko nyuma na mnafikana pamoja, kweli? Kwa hivyo tulia, upangwe, tufike kule tunaenda. Watu wawache.